Mkuu wa Wilaya ya Kusini Unguja Mheshimiwa Othman Ali Maulid amesema jitihada za wadau wa afya katika kuunga mkono juhudi za serikali itasaidia moja kwa moja kuhakikisha afya za wananchi zinaimarika ili kuchochea kasi ya maendeleo namna inavyoshughulikia kuona afya za wananchi zikiimarika 63,156 wilaya ya Kusini.
Ujenzi wa kituo hichi ni kielezo kimoja cha kuona kwamba viongozi wetu wanajali afya za wananchi, na ili tuendelee, maana yake tunahitaji kuwa na watu wenye afya bora. Kituo hicho ukiangalia tunasema ni kituo cha afya, lakini kwa mtazamo wake unaweza kama ni hospitali ya wilaya au hospitali ya mkoa. Kwa hivyo uwepo wa kujaza vifaa vinavyohitajika ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo wenzetu mmeliona hili, na kama sema kile ambacho wanachangia wanachama wetu kule, lakini kuona kurejesha sehemu ya kipato hicho kwa wanajamii, mmefanya jambo jema na tunawapongeza sana kwa uamuzi wenu huo. Lakini pia niseme tunaimarisha vituo vyetu vya kutoa huduma hivi. Wilaya yetu hii ya Kusini tuna vituo vya afya vingi, lakini hichi ni cha mfano zaidi. Lakini tuna hospitali ya wilaya ambayo ipo Kitogani, tuna cottage pale Makunduchi, lakini pia tuna mpango sasa hivi na kazi imeshaanza kujenga hospitali ya wilaya ya mkoa eneo la Makunduchi. Haya mambo yote yanafanywa kuona kwamba tunaimarisha afya za wananchi wetu wakazi wa wilaya hii, lakini pia nje ya wilaya hii. Sisi tuna takriban ya wakazi 63,156, lakini wilaya yetu hii tuna baraka ya sekta ya utalii kukua zaidi. Maana yake wageni wetu wanakuja hapa wanahitaji huduma za kuwa za kisasa zaidi. Kwa hivyo kuwepo kwa kituo cha afya hichi maana yake ni kielezo kwamba wilaya Kusini tunapokwenda wageni wetu walikotoka nchi mbalimbali, yani afya zao wana hakika kwamba kuna utaratibu wa mzuri. Na leo hii mnapotoa vyombo hivi, basi inaanza kuongeza nguvu kuona kwamba hata kama kuna kasoro, kwa mfano kuna mashine ya kupimia damu, kuna hizi patient monitor na vitu vingine vingine, inakwenda kuweka kwamba kituo chetu cha afya hichi kina huduma ambazo hata wale wageni hata kama anapata Ulaya na hapa zinapatikana. Kwa hivyo msaada wenu hapa au mchango wenu kwa jamii tunasema tunawaheshimu sana na tunawapongeza. Wito wangu mambo kama haya basi tuendeleze. Tuna vituo vingi vya, na nimesema tuna sekta ya utalii imetamalaki huko. Miundombinu alhamdulillah imeiona, barabara zinajengwa vizuri, lakini infrastructure kama hizi za kutoa huduma za afya, upande wa elimu, sasa maana yake tutavutia watu wanakuja hapa na hakika kwamba Kizimkazi, wilaya Kusini ama mkoa wa Kusini ni mkoa ambao kila tunachohitaji kipo. Ile zikutokea pengine kaja mtalii amepata matatizo, sijui asafirishwe ende nje ya Tanzania, ende sijui nchi nyingine huko za Ulaya, mambo yote yanawezekana hapa hapa.
Hayo yamejiri mara baada ya kikao kifupi, hivyo amewahimiza wataalamu wa afya kuvitumia kwa ufanisi ili kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi. Daktari dhamana kituo cha afya Kizimkazi Mkunguni, Dr. Tamim Hamad Saidi amesema msaada huo utasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza ufanisi wa utendaji kazi na huduma bora kwa wananchi wa wilaya hiyo.
Ya vifaa ambavyo tumesaidiwa na wenzetu wa mfuko wa PSSF, ni kama zile kurejesha fadhila kwa wale watu wanaopata huduma za mfuko au wachangiaji gani, inarejesha kama ni hisani kwa wale wateja wao. Leo ndio lengo letu kubwa kwa tupo pamoja na changamoto ndogo tulizokuwa nazo katika kituo chetu hichi. Wao wenzetu walikuja wakaona kutumia nafasi hii kwa kuunga mkono zile juhudi za viongozi wetu wakuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakaamua kuja kuongeza nguvu pale ambapo serikali imefika na wao angalau kusaidia kuhakikisha kwamba huduma za afya zinawafikia wananchi wote kwa wakati na huduma ambazo ziko bora. Kama tujuavyo, lengo la serikali yetu zote mbili ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zilizo bora. Ili huduma ziwe bora, kunahitaji kuwa na vifaa, tiba na dawa wenyewe, sio? Ili kwa kuona hilo, wenzetu hawa wa PSSF wamefika leo kwa ajili ya kuunga zile nguvu za serikali kuhakikisha kwamba serikali pamoja na washirika wanahakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana kikamilifu na kama nilivyosema mwanzo ambapo haziko bora. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya uongozi wa hospitali Na karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wageni wetu ambao wamekuja kwa ajili ya kukabidhi, ili mkaribie sana katika kituo chetu cha afya cha Kizimkazi Mkunguni maarufu Kizimkazi kwa Mama. Kwa haya machache nimkaribishe DMO atoe machache na baadaye amkaribishe, tuendelee na ratiba ambayo inaendelea kusema. DMO.
Mwakilishi wa taasisi ya PSSF Zanzibar, Jafar Miraji Mgala, amesema taasisi hiyo itaendelea kuunga mkono jitihada za serikali na kuwasaidia wananchi kupata huduma bora za afya, huku ikiwa amechangia vifaa vya milioni 30.
Mimi na tunaelewa kwamba taasisi yetu imewekwa na watu. Msingi wa taasisi yetu ni watu. Ndio maana kwa namna yote ile tunapozungumza kuhusu uwekezaji ama kurejesha kwenye jamii tunalenga watu. Kwa sababu tuna imani watu ndio msingi wa taasisi, ndio msingi wa taifa na ndio kila kitu katika uendeshaji wa taasisi zetu. Ningependa kujieleza kwa ufupi kidogo kuhusu PSSF. PSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo kwa ujumla wake tunashughulika na utoaji wa huduma za hifadhi ya jamii kwa ujumla wake kwa taasisi za muungano zilizoko hapa. Lakini pia uwepo wetu hapa ni kwa ajili ya kuunga mkono serikali zetu zote mbili na maagizo ya kudumu ya serikali ya kusogeza huduma karibu kwa wanachama. Haya ni maagizo ya kudumu ya serikali kwamba kila taasisi ya namna yote ihakikishe inasogeza huduma karibu kwa wanachama, kuwasikiliza kwa utulivu na kutatua kero zao. Haya ni maagizo ya kudumu ya serikali. Kwa hivyo pia uwepo wetu ni kwa ajili ya kuitikia maagizo hayo ya serikali, lakini kuunga mkono jitihada za serikali zetu zote hizi mbili ili kuweza kuweka watu wao sawa katika hali ya utulivu na taratibu nyingine za namna hiyo. Lakini kwa hapa visiwani tuna ofisi zetu ziko mbili. Ofisi yetu ya kwanza iko Unguja maeneo ya Michenzani Mall. Ofisi yetu nyingine iko Pemba. Na hivi karibuni tuna kampeni yetu maalum inayosema tunakukubali mwanachama wetu na tunamhudumia mwanachama wetu pale anapokuwa mdogo, anapojiunga na sisi, anapomaliza masomo yake na kujiunga na sisi, na kisha baada ya kujiunga na sisi tunampa huduma za hifadhi ya jamii, na pale anapofikia umri wake wa kustaafu bado tunaendelea naye mpaka tunapofikia Mwenyezi Mungu anapomuita.